Of Luke kuna parables tatu ambayo Yesu anaeleza, stories tatu. Amen. Parable ya kwanza anaita the parable of the lost son. Parable ya pili, sorry, parable ya kwanza ni the parable of the lost sheep. So Luke chapter 15 verse 1 anasema ya kwamba verse 2, verse 3. So he spoke this parable to them saying, what man of you having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 and go seek the one that is lost? Hallelujah. So parable ya kwanza ambayo Yesu anaanza kutuelezea hapa ni parable of the lost sheep. Ati anauliza nani akikuwa na kondoo 100 akipoteza moja hata wacha hizi 99 aende atafute hiyo ingine ambayo imepotea. Amen. Verse 11, and not verse 11, verse 8 anaeleza tena parable of a lost coin. Anasema ati kulikuwa na mwanamke ambaye akipoteza, ako na 10 silver coins, akipoteza moja anaacha hizi zingine 9 kwanza, atafute, afagie nyuma mpaka apate hiyo moja ambayo imefanya nini? Imepotea. Hallelujah. Alafu verse 11 sasa anasema the parable of the lost son, habari ya mwana mpotevu. Na hapo ndio tunataka tuanzie. Hallelujah. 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 The parable of the lost son. Habari ya mwana mpotevu. So I want to bring it in a way. Wacha kusema mimi naelewa hii verse. Hauelewi. Nikishahubiri ndio utajua kama unaelewa ama uelewi. Praise God. Unajua kuna mtu ukisema leo nahubiri kuhusu habari ya mwana mpotevu anasema oh, hiyo najua. Please. Please. I want you to relearn. Praise God. Hallelujah. So, Luke chapter 15 verse 11. A certain man had two sons. The younger one of them said to his father, "Father, give me the portion of goods that falls to me." So he divided to them his livelihood. Verse 13. And not many days after, the younger son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possession with prodigal living. Ati kulikuwa na vijana wawili. Mmoja alikuwa mkubwa, mwingine alikuwa mdogo. Huyu mdogo akaambia baba, nipatie urithi wangu. Give me my inheritance. Praise God. Na anasema not after many days, akasema mimi ninaenda nchi ya mbali. Na katika nchi ya mbali aka waste, he wasted the possession of his father. Watu wana waste sana yenye wamepewa, lakini yenye wamefanyia kazi hawezi waste. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wana waste ila wameinherit. Kama baba alikuwa na pesa, akawapea watu mashamba. Watu wanauza shamba wakikunywa pombe. Lakini kama wangekuwa walifanyia kazi, wakajua pain ya kupata hiyo, hawange waste. Praise God. Sasa huyu mwana mpotevu ni mmoja wao ambayo baada ya kugawiwa urithi alienda nchi ya mbali, na tunaambiwa kwamba he wasted, ali waste. He squandered. Praise God. Hiyo ni old English, inasema he squandered. Aliharibu, he just misused. Praise God. Verse 14, but when he had spent all, there arose a severe famine in the land, and he began to be in want. Baada ya kuspend kila kitu, njaa ikakuja. Na mwenye alikuwa na urithi sasa ndiye ameanza tena kukosa. Praise God. Hallelujah. Mwenye alikuwa anakunywa chai, njugu, Blue Band, nini. Sasa suddenly sasa huyo ndio anafanya nini? Ameanza kuwa in want. Hallelujah. Are we together? Verse 15, he went and joined himself to the citizen of that country, and he sent him to feed to the fields to feed swine. Sasa wakati kiliumana sasa urithi umeisha, akaona hapa wacha nitafute hustle. Na hustle ambayo ilikuwepo ni hustle ya kuchunga nini? Kulisha nini? Nguruwe. Praise God. Na mnajua nguruwe vile ziko. Praise God. Mnaelewa hiyo mazingira ya nguruwe. Sasa huyu mwanampotevu akaenda kazi ya kulisha nguruwe. Sasa ile chakula unapea nguruwe ndio anachuja kidogo inakuwa yake. Tunapata kweli? Hallelujah. Verse 16, and he will gladly have filled his stomach with the pods that the swine ate, and no one gave him anything. Verse 17, but when he came to himself, somebody say he came to himself. Sasa baada ya kuspend akajirudia, he came to himself. In other words, akispend he was not himself, but suddenly akafanya nini? Akajirudia. Kiswahili inasema akajirudia, he came to Himself. Hallelujah. Na wakati alijirudia, alianza kucontemplate. Anasema, how many of my father's hired servants have bread enough to spare? Sasa wakati anajiongelesha anasema, na by the way, kwetu kuna wafanyikazi wengi sana. Na wafanyikazi wanakula vizuri, wanavaa vizuri hata kunishinda mimi. Praise God. Wanakula na mpaka inafanya nini? Inabaki. Praise God. And I perish here with hunger. Verse 18, I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I've sinned against heaven and before you. Sasa akaamka akasema, wacha nirudi kwetu. Najua ni aibu, nilitoka na mali narudi bila kitu. Ni kama nani? Ilikuwa Ruth ama Naomi? Alisema nilienda lakini nimerudi bila kitu. Ilikuwa Ruth ama ilikuwa Naomi? Naomi. Anasema hata msiniite Naomi sasa. Praise God. Call me oh. Call me. Sawa, nimekuona. Sasa he came to himself akasema wacha mimi ni decide nirudi wapi? Kwetu. Na mwana mpotevu akarudi wapi? Akarudi kwao. Now we are being told, anasema kwamba Father, I've sinned against heaven and I've sinned before you. Ati amekosa kwa dimension mbili. Dhambi yake ya kwanza amekosea mbinguni, na dhambi yake ya pili amekosea baba yake hapa duniani. So it means kuna dhambi mtu akitenda baada ya kutubu mbinguni anafaa tafuta watu hapa duniani afanye nini? A make things na wao. Praise God. Hallelujah. Praise God. Sasa anasema hii dhambi ili affect juu na chini. Ili affect mbingu na ili affect wapi? Hapa duniani. Praise God. Verse 20, he arose and came to his father. So akachukua hatua, akaamka, akaenda kwa baba yake. Hallelujah. But when he was still a great way off, his father saw him. He had compassion. He ran and fell on his neck and kissed him. Baba yake alipomwona kwa umbali akasema, na huyu anakaa kijana yangu huyu. He had compassion. Compassion ni ile love ambaye ni deeper. Praise God. Alikuwa na compassion akasema, huyu ni mtoto wangu. Baba akakimbia. In other words, wakati unafanya hatua kukaribia Mungu, Mungu anachukuanga hatua mbili kukaribia wewe. Are we together? When you take one step towards God, God takes like 10 steps towards you. Hivyo ndio baba alifanya. Huyu ni mtoto wangu amepotea. Let me run. He ran to him. He hugged him. He kissed him. Hallelujah. So mwana mpotevu anasema, and the son said to him, in verse 21, Father, I've sinned against heaven and before you. I'm no longer worthy to be called your son. But the father said to his servant, bring out the best robe. Tafuta suti mzuri sasa. Tafuta nguo smart kabisa. Praise God. And put it on him. And put a ring on his hand. Avalishwe nini? Pete. Hallelujah. Na avalishwe sandals on his feet. In other words, alirudi kama amepama. Unajua kupama? Alienda akikuwa vizuri, amerudi akiwa tofauti. Now, we are, verse 20. And bring the fattest calf. Leteni ng'ombe ambaye amenona, tufanye nini? Tumchinjie huyu. Praise God. Hallelujah. Now, verse 24. For this my son was dead and is alive again. He was lost and now is found. And they began to make merry. Sasa sherehe ikaanza sababu gani? Mtoto ndio alifanya makosa akapotea akaenda nchi ya mbali, lakini amefanya uamuzi kurudi, na sababu amerudi sasa kunakuwa na sherehe. Praise God. Sasa hivi ndio heart ya Mungu wetu iko. Praise God. This is the heart of our Father. Praise God. Mwenye ametenda dhambi amepotoka ameenda. Wakati anafanya uamuzi kurudi, baba huwa mjudge. The father's heart does not judge. The father's heart does not condemn. The father's heart is full of love. Ndio ni mtoto amekosa, lakini amefanya uamuzi wa kufanya nini? Kurudi. Na sababu ameamua kurudi, mimi kama baba nafanya nini? Namkubali. That is the heart of the father. Praise God. Praise God. Praise God. So topic yetu ya leo ni the lost son, mwana mpotevu. Sasa ndio nataka kuanza kuhubiri. The lost son. Hallelujah. Sasa kuna huyu mwana ambayo alikuwa anaelewa identity yake. Alikuwa anajua I'm a son. Number 2, alikuwa anajua I'm an heir. Mimi ni mrithi. I have inheritance.
Praise God. Na licha ya kwamba alitenda dhambi, huyu mwana kuna kitu moja tunajifunza kwake. Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa kwamba I have an inheritance. Kuna sehemu ambaye ni yangu katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa baba yangu. There is something that is allotted for me. Praise God. Tunajua ndiye alipotea, lakini kuna kitu moja anajua ambayo wengine hawako wanajua. Huyu alikuwa na assurance ya kwamba identity yake, I'm a son, I'm a son. Mimi ni mwana. Na sababu mimi ni mwana, niko na urithi. I have inheritance. Amen. Sasa urithi ipeangi kwa watu ambao ni wafanyikazi. Urithi inapeangwa kwa watu ambao ni wana, they are sons. So if you are a son in the kingdom, there is something that is part of you. There is something that you are supposed to inherit. Ndio maana Biblia inasema kwamba and if sons then we are heirs, and if heirs then we are co-heirs with Christ. Kama wewe ni mwana, wewe ni mrithi. Ambia jirani yako you are a heir. Wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi. Sasa licha ya kwamba alipotea, kuna kitu moja huyu mtu alikuwa anaelewa. Alikuwa na assurance ya kwamba mimi ni mrithi, ama mimi ni mrithi. Watu wengi hawana assurance kwamba ni warithi. Watu wengi wanatumikia Mungu but they don't know that they are sons. It's called huios. That is in Greek. H O. Praise God. So watu wengi ndio wanafanya kazi ya Mungu lakini hawana assurance ya kwamba mimi vile Mungu ananiona, Mungu anioni kama mfanyikazi, ndio namfanyia kazi lakini mimi ni mwana, ama son, ama son. Na usipojua ni mwana, wakati maybe uta make mistake upotee, utarudi. Sema mimi hata kanisa wacha tuike. No, if you understand you are a son, if something happens and you lose track, you can come back to your father. And you remember the arms of the father are wide open to receive you when you come back. Amen. Sasa heartbeat ya baba yake ilikuwa inagonga tu ikingoja mtoto wangu atarudi lini. Hallelujah. Sasa ninataka kuanza kuhubiri. Sermon yetu inaanzia verse 25. Huyo mwana mpotevu sio mwenye tumesoma huyo. Huyo mwana mpotevu ni mwenye tunataka sasa kusoma. Hallelujah. Hapa anaitwa the elder son. Huyo mwenye mpotevu wachana, au ni dunia wachana nao. Huyo mwana mpotevu mwenye anataka kuhubiri sasa sijaanza. Tunaanzia verse. Are you ready now for the word? Now, his older son was in the field. Sasa huyu anaitwa older son, mkubwa mwenye hakupotea, hakuenda, hakuchukua urithi akaenda. Wakati ndugu yake alienda, huyu alibaki tu. Na tunaambiwa kwamba huyu ndugu yake alienda, wakati anarudi anampata he was in the field. Alikuwa busy kwa shamba ya baba yake. Alikuwa busy kwa vineyard ya baba yake. He's just busy. One thing tunajifunza na huyu mwana huyu ambaye anataka kuhubiri, this older son, ni kwamba alikuwa na bidii. He was very hardworking. Very hardworking. Hata wakati ndugu yake anaenda ana waste mali, huyu alikuwa every time unampata wapi? Kwa shamba ya baba yake. Kama ni praise and worship, ako. Kama ni kwa keyboard, ako. Kama ni kwa kumake announcement, ako. Huyu ni mwana ndio, wakati mwenzake ameenda, huyu aendangi, ako tu kwa nyumba na ako na bidii. So jambo la kwanza tunajifunza na huyu mwana ni kwamba this is a very hardworking son. Very hardworking. Mtoto ambaye amejituma. Praise God. Hey, hallelujah. So huyu ambaye 25, now his older son was in the field, and as he came, he drew nigh to the house. He heard music and dancing. So he called one of the servants and asked what these things mean. 27, and he said to him, your brother has come, and because he has received you safe and sound, your father has killed the fattest calf. Sasa huyu kijana alikuwa kwa shamba anafanya kazi. Akafikia nyumbani, nasikia kuna muziki nyumbani. Na nikitoka nyumbani baba hakuniambia kuna wageni. Nini inaendelea? Akauliza mfanyikazi, nini iko huku? Akamwambia, ndugu yako mwenye alipotea amefanya nini? Amerudi nyumbani. Na sababu baba amempokea vizuri, baba ameamua kufanya sherehe. Praise God. Praise God. Praise God. Sababu amepokelewa safe and sound, baba ameamua kupanga nini? Sherehe. Something changed in his attitude. 27, 20 what? 28. But he was angry. He will not go in.
Sasa baada ya kusikia ndugu yake amerudi, baba anafanya sherehe. Huyu badala afurahi kama vile baba yake amefurahi, namba 1 tunaambia kwamba he was angry. Anakasirika sababu ndugu yake anafanya nini? Anafanyiwa sherehe. Anakataa kujoin sherehe. Praise God. Anakataa kujoin party yenye baba yake amefanya nini? So huyu elder son wanakuanga na baba yake, lakini they don't share the same heart. Hey. Praise God. They are always together with their father, but their hearts are different apart. Wanakuanga pamoja hivi, lakini mioyo yao ni tofauti. Ndio kwamba hakuchukua mali, lakini kuna kitu alimiss. Alimiss moyo wa baba yake. Kama ni kitu angepata kwa kuwa karibu na baba yake, angeinherit moyo wa baba yake. Angeunderstand baba yangu anakuanga na moyo wa aina gani. Praise God. Praise God. Hallelujah. So this is a lost son. He is in the house. He is always present, but he is lost. Sasa nikisema the parable of the lost son, siongelee ule mwenye alienda, naongelea huyu mwenye hakuenda. He is lost, but he is in the house. Praise God. Look at his attitude. Ndugu yako amepotea, sasa amerudi. Ndio alifanya makosa, lakini he has come back to himself. Na amerudi, baba amemkubali, lakini wewe sio baba yake na kwa moyo wako unakasirika. Sababu gani? Mbona wamempokea? Mbona anamfanyia sherehe? Mbona? Na yeye alienda aka waste na prostitutes. Mbona wanamfanyia? Mbona baba unakuwa mzuri kwa huyu? Na hii makosa yote amefanya. Mnakumbuka nikiwafundisha kuhusu the 11th hour. Kuna wenye walipata kazi saa 11, walikuwa wanatarajia watalipwa same. Oh, kuna wenye walipata kazi saa 1 asubuhi, walikuwa wanatarajia watalipwa sawa na wale. Okay, hawakutarajia watalipwa sawa. Then suddenly boss akaamua kulipa na anaanza na wenye wamefika 5. Anamaliza na wenye walifika mapema. Sasa huyu alikuwa anasikia vibaya, mbona unanilipa same na huyu? Ndio tuliagree ni 500. Lakini huyu mbona amekuja 5 p.m. na unampea tena 500? Akamwambia hapana, mimi ndio nimeandika kazi ama wewe? Mimi ndio napea watu vile nataka. Praise God. I just pay you what we agreed. But somebody was angry because he's paid the same with somebody who has worked for 0 hours. Mwenye alifika tu saa mnaosha tools analipwa same na mwenye amefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Does that teach you the heart how God is different? Mungu ni tofauti. Hello? Mungu sio Mluya. Hello? Mungu sio Mkale. Hello? Mungu sio kabila yote. God is just God. Mungu ni Mungu. Hallelujah. Sasa huyu older son alikasirika. Huyu older son alisikia vibaya, alikataa kuingia party, kurejoice na wengine. Sababu gani? Mbona wanamfanyia sherehe? Na yeye amechukua mali yake, ameenda, amewaste, amerudi, mbona wanamfanyia sherehe? Yeye ali expect baba yake atafanya nini? Atamwambia wewe nisikuone hapa, tulimalizana. But that is not the heart of Father. Praise God. Praise God. Hallelujah. Verse what? 29. So he answered and said to his father, Lo, these many years I've been serving you. I've never transgressed your commandments at any time. And yet you never gave me a young goat that I might make merry with my friend. Sasa huyu mwana akaanza kuhesabu, baba, hii miaka yote nimekuwa nikikufanyia kazi. Sasa kumbe alikuwa anatumikia baba yake, lakini mindset yake haikuwa ya mwana. Alikuwa anafanya tu ni kama anafanyia boss fulani kazi. Are you getting it? In other words, when you are serving your father is different from when you are serving somebody else. Praise God. Hallelujah. Sasa akaanza kuhesabu matendo yake. Hii miaka yote nimekuwa hapa. Kumbe huyu alikuwa anajihesabia points zake. Leo at least nimefieka. Simuona nimefieka. Leo at least nimefanya. He was counting his good deeds. He was serving like a slave, yet he was a son. Alikuwa tu anafanya kazi ni kama anafanyia mtu. Hakuwa na assurance ya kwa, hakukuwa na ufunuo ya kwamba mimi, as much as I'm serving my father, I'm serving who? I'm not just a slave, I'm a son. So, yes, he's a son, but he served like a slave. He was counting his good works. In other words, he was motivated by reward. Praise God. Praise God.
Chenye kilikuwa kinamuencourage kufanyia baba yake kazi ni chenye atapewa. Amen. So kuna mtu atakuja afanye huduma sababu gani? Kuna kitu atapewa. But this is a slavery mentality. Hii sio mindset ya wana. Mindset ya wana, I serve my God, chenye ameshanifanyia ni zaidi. What God has done for me is enough. Sikuji church ndio Mungu anibariki. Nakuja hapa Mungu ashanibariki. Na hata asiponibariki bado nita. That is a mentality of a son. But mentality ya servant, wakati pengine Mungu hajajibu, Mungu hata nimekuwa nikienda kanisa miaka yote hujanifanyia. Hiyo ni slave, hiyo sio mwana. Hata usiyafanye hayo yote bado nita. Are you getting this? Hata Mungu asipofanya bado utaamini. Hata asipojibu bado. Hiyo ni mentality ya sons. I know chenye nafanyia Mungu, chenye ameshanifanyia inazidi yenye niko nafanya. Praise God. Sasa huyu alikasirika sababu gani? Ndugu yake alienda na akarudi na umemkubali. So unasikia vibaya sababu Mungu amekuwa mzuri kwa mtu mwingine. Halo, sasa akaanza kusema, hii miaka yote nimekuwa nikifanya kazi, hujai nipatia hata kondoo moja nisherekee na marafiki. Hii miaka yote Mungu nimekuwa nikiimba praise and worship. Ule ametoka tu kwa dunia juzi ameokoka, ushambariki. Mimi Mungu, mbona unambariki yeye? So shida yako si ati Mungu hajakubariki, shida yako ni kwani Mungu mbona umembariki yeye hujanibariki mimi? Mbona yeye anafanya wedding mzuri na maisha yake yako anaishi maisha mazuri, na mimi Mungu sijawahi hata fornicate na bado hujanipatia. Praise God. Sasa unaanza kuhesabu matendo yako, unaanza kuwa na kinaitwa scorecard. Unahesabu, huwa anakuja kanisani mapema. Ni kama kwa mfano mtu ajoin hapa hii mwaka na umekuwa hapa tangu 2022 na tumchague kuwa assistant pastor. Sasa shida yako inakuwa mbona mmemchagua yeye na mimi? So your problem is God, why are you good on him and not me? Hiyo ndio ilikuwa shida ya Cain. Cain angeenda kwa Abel ambia Abel, na ulifanyaje ndio akakubali sadaka yako? Cain alisikia tu vibaya. Anasikia vibaya sababu majibu ya ndugu yake majibiwa. Praise God. So Cain felt bad because the sacrifice of his brother was accepted. Kama Cain angeenda ambia Abel, enye nionyeshe siri yako. Na watu wakwambia tuonyeshe siri useme ni Mungu. Uonyeshe. Ati ni God, ni God manze. Mtu akuonyesha siri yako ni gani? Ni God manze. No, mwambie mimi nafanyanga hivi na hivi na hivi. Praise God. Sasa kama Cain angeenda kwa Abel amwambie Abel my brother, wewe ulitoa sacrifice, mimi nilitoa offering. Mbona yako ilikubalika? Ndio Abel angeambia Cain, umeona ukitolea Mungu, toa na sacrifice, toa na moyo wako wote. Cain angejifunza hapo na angeenda arudie tena, aambie Mungu na kutolea tena, na Mungu angekubali sadaka ya wote wawili. Lakini Cain alisikia vibaya. Na hiyo kusikia vibaya ndio akafungua mlango, shetani akapata nafasi. Hiyo nafasi ambayo shetani alifanya, Cain akaua nani? Abel. Sijui kama tunapata kitu hapa. So shida ya Cain ilikuwa ni kwamba ni roho yake vile ilikuwa. Hakukuwa na uwezo wa kuambia, nyewe wewe umefanikiwa mbele yangu kwa nini? Wacha nikuje nijifundishe kutoka kwako. Usipokuwa na huo moyo utateseka katika nyumba ya Mungu. Sababu gani? Mungu huwa hatuinui sisi wote at the same time. Mungu anaamuanga anaweza bariki hii mwaka, alafu akubariki baada ya miaka 3. Sasa huyu akibarikiwa usianze kumchukia. Sisi tunaanza kuchukia mtu. Siku hizi anaringa tangu anunue gari. No sir. No ma. Enda muulize na wewe ulifanikiwa aje? Ataenda akuombee pia upate nini? Lakini sisi huwa tunahisi vibaya sababu mtu mwingine amefanikiwa. You feel bad because somebody else has prospered before you. Hiyo ndio shida yetu. So huyu mwanampotevu huyu shida yake ilikuwa alihisi vibaya sababu gani? Ndugu yake alionyeshwa wema. The grace was extended towards his brother and he felt bad. God, why are you good on him and not me? Praise God. Kama nilisikia mahali ati pastor akooa msichana, kuna wasichana kanisani walikuwa na serve vizuri, lakini pastor wakati alioa akooa hapo.
After hapo hawakuja kanisa tena. Sasa kumbe hawakuwa na serve Mungu kwa ukweli. Kuna kitu walikuwa wametarget na because hawakupata wakaquit. Sasa kumbe tukiangalia kwa umbali wanapenda Mungu. Kwa umbali wanapenda Mungu, wanajitolea. Lakini wakati huyo mtumishi alioa ndiye akajua kumbe wakushusha nyama, wasema kushusha nyama. Kumbe hiyo kujitolea yote kuna kitu alikuwa na target. Praise God. Hallelujah. Sasa ule mwenye aliishi maisha ya anasa akiamua aokoke aingie kanisani leo na Mungu ambariki na mume mzuri ama mke mzuri, na wewe umekuwa tu pale hujaijichanganya. Sasa Mungu, mbona yeye na si mimi? So shida yako si ati Mungu hajakubariki, shida yako ni Mungu, mbona umembariki yeye na sio mimi? Hiyo ndio shida ya huyu elder son. Anatumika ndio, lakini mentality yake ni wrong. Anafanya kazi ya Mungu ndio, lakini mentality yake, there is something wrong in his mentality. Praise God. Sasa Mungu ndiye anachaguanga wa kuinua. Unaweza kuwa umeomba sana na ainue mwenye hajaomba sana. Na imaanishi usiombe sana. Praise God. Hallelujah. So our righteousness is not by comparing to the sins of other people. Hallelujah. Haki yetu na Mungu haipatikani kwa kujilinganisha na matendo ya watu wengine. We are not righteous by comparing ourselves to the sins of other people. Bible says those who compare themselves to themselves are not wise. Ati mkijilinganisha nyinyi kwa nyinyi, you are not wise. You are not wise. Sasa sisi tunakubalika mbele ya Mungu, si ati tunajilinganisha na dhambi ya watu wengine. At least mimi sio kama mtu mwingine. Mnakumbuka ile story ya tax collector na Pharisee wakienda kuomba? Luke 18. Ati mmoja alijipiga kifua akasema, God, I thank you. I'm not like so and so. I fast twice a week. I give tithe. I do this. Sasa unakuja mbele ya Mungu ukihesabu matendo yako mazuri. Na Mungu naye ni Mungu, ataamua bariki mwenye hana matendo mazuri. Praise God. Hata uta fast 40 days na Mungu atokee mtu wako kwa bar amwambie nimekuita, enda nitumikie. Na umefast. He's just God. Huwezi fundisha Mungu kufanya kazi. You don't teach God. You don't teach God. Bible says, but you have, who can instruct God? But you have the mind of Christ. Sasa identity yetu tukijua kwamba we are sons, we are not slaves. Hata tukifanya kazi ya Mungu, we are not slaves, we are sons. Sisi ni wana, tunafanya kazi kama wana. Sijui kama mnapata kitu kweli. Praise God. So motives ya huyu kijana mwenye kuondoka alikuwa anasema at least mimi sio kama brother yangu mwenye alienda. Mimi sio kama mwenye alichukua urithi wake akaenda sasa anaishi tu kwa anasa. Mimi sio kama, no. Hatupati identity yetu kwa kujilinganisha. Magi, praise God. Hatupati identity yetu kwa kuangalia dhambi za watu wengine. Hello. Praise God. Ndiye anafanya kazi kwa bidii. Hata ndugu yake alienda hii miaka yote akarudi akampata tu baada yako in the vineyard. That is good. But motivation ya huyu mwana ilikuwa mbaya. Chenye kilikuwa kina motivate ajitolee. Kumbe alikuwa na wrong motives. Kumbe alikuwa anahesabu matendo yake. God, I'm not like so and so. Mimi huwa nakuja church mapema. Mimi si kama mtu fulani. Mimi huwa natoa. Mimi sio kama mtu fulani. Mimi nikisema nafanya kazi nafanya, sio kama mtu fulani. So in other words, he was defining his standing with God by comparing with the sins of others. Hallelujah. So he's a son, yes, but he does not understand his sonship. He's working for reward. He's working like a slave. All the years, Lord, I've been serving you. I've never disobeyed you. Why are you good like so and so? Mbona Mungu hujainipea hata mbuzi moja nichinje? Lakini huyu, ona maisha yake umempatia. Amekuja, ameishi maisha mbaya, amekuja bado namcelebrate. Why? Why?
Hiyo ndio ilikuwa shida ya huyu mwana mpotevu. So huyu ni mwana ambaye amepotea lakini bado yuko kwa nyumba. Amepotea lakini ako wapi? Ako church lakini amepotea. Lakini hajui amepotea. Ni mwana lakini amepotea. Na amepotea akiwa kwa nyumba ya Mungu. Kile kimemjaa ni bitterness. Bitterness, kuna tofauti ya anger, okay, kuna tofauti ya unforgiveness na bitterness. Bitterness ni sasa wakati umekataa kusamea muda mrefu. Overstayed unforgiveness ndio inaitwa bitterness. Overstayed forgiveness. Sasa yeye angeprefer ndugu yake afukuzwe, angecelebrate hiyo siku. Yeye angeprefer ndugu yake asikaribishwe, hiyo siku angecelebrate. Lakini baba, mbona unamkaribisha? Mbona unamkaribisha? Yeye alichukua mali yake. Yeye mlimalizana, mbona unamfanya nini? Unamkaribisha. Na hii ndio mentality Mungu hataki tukue nayo. God wants to purify our motives even as we serve him. Amen. Praise God. Tumtumikie na nia sawa. Tumtumikie na good motives. So salvation is not by works. Salvation is through grace. Hallelujah. Salvation is through grace. Sasa usihesabu matendo yako mema. Hiyo tax collector alikuja akasema, Lord, I'm not even worthy. I'm not even worthy. Na ndio maombi Mungu alifanya nini? Sikia. Lakini tax collector alikuwa anasema, oh God, I'm not like this fella. This is a tax collector. Huyu ni amekona watu wengi. Mimi sio kama yeye. No. Hatujilinganishi na watu wengine. Kusimama kwetu kwa wokovu sio kwa kujilinganisha na dhambi za watu wengine. Wakati unaanza kujilinganisha na dhambi za watu wengine, nimesema unakuwa na scorecard, unahesabu, at least leo nimeamka nimeomba. Nani amelala? At least mimi nimetoa. Nani hatoi? At least mimi nimekuja mapema. At least no. You don't define your righteousness by comparing to the sins of others. Praise God. Sasa huyu ni mwana amepotea na ako kwa nyumba. Na kumbe alikuwa karibu na baba kimwili, lakini katika anga alikuwa mbali sana na baba. Because kama angekuwa karibu na baba, vile moyo wa baba huko ndio moyo wake ungefanya nini? Ungekuwa. Nini ndio sababu mwenye anaweza kuwa karibu na pastor asibarikiwe na mwenye ako mbali anabarikiwa. Sababu gani? Distance. Proximity is not access. Wanasemanga hivi. Kukuwa karibu na pastor imaanisha sasa ndio uko anointed. Ingekuwa wako anointed watoto wa pastor na wangekuwa wanahubiri vizuri sana. Lakini kuna mwenye anakuja tu church akienda hivyo. Huyo ana receive sana, lakini wenye karibu wanakuwa affected na kitu familiarity. Familiarity ni kuzoeana yani. Kuzoeana. Praise God. Praise God. So the elder son, he never inherited his father's heart. Hakuwahi rithi moyo wa baba yake. Hakuwahi rithi moyo. Na kama angerithi moyo wa baba yake, I tell you, wakati aliona ndugu yake amekuja, pia yeye angejoin baba yake kukimbia kukubali nani? Ndugu yake. Lakini huyu ni mwana ambaye ana prefer ndugu yake angefukuzwa. He's a son, lakini ana prefer ndugu yake. He is serving, yes, but shida yake iko kwa moyo, sio hata ndio anafanya kazi kwa bidii, ndio ametumika kwa kanisa, lakini shida yake tu ni wapi? Kwa moyo. Kuna motives fulani ambayo inafaa ikuwe purified. Praise God. Hallelujah. So kumbe ni mtu mwenye anahesabu. Kumbe ni mtu akifanya mazuri anahesabu. Akifanya mazuri anahesabu. Na Mungu hataki tuhesabu haki yetu. Makao anatuambia kwamba haki yetu ni matambara mbele ya Mungu. Our righteousness is like filthy rags. Haki yetu ni kama matambara mbele ya nani? Mungu. Sasa when we are serving God, hatufai kuhesabu mazuri yenye tunafanya. Hata wanasemanga tena wema naenda zako. Stop counting, stop counting. Watu wengi wako trapped hapa. So the success of his brother revealed what was in his heart.
Wakati ndugu yake alifanikiwa kuingia katika nyumba ya baba yake, ndio moyo wake. So kama ndugu yake, nasemaje? Kama mtu fulani, kama kwa mfano mko wawili, kama mwingine, huyu mwingine akibarikiwa, ndio sasa tunajua kumbe unakuanga na machungu. In other words, baraka za huyu ndio ilifanya tukajua kile kiko kwa hii vitu iko tu kwa moyo wako ndani, ilikuwa inangojea tu avenue ndio ifanye nini? Wanasema ati siku hizi ako na pesa ameongeza kiburi. Hapana, pesa haibadilishi mtu, pesa ina reveal chenye iko ndani ya moyo wa mtu, haichange. Wanasemanga, kuna sifa wanasemanga kuhusu pesa, ati pesa kwa mikono ya mtu mzuri itafanya mambo mazuri, pesa kwa mikono ya mtu mbaya itafanya mambo. So shida sio pesa, shida ni chenye iko kwa moyo wa huyo mtu. Wakati anapata pesa, ni saa kile kiko kwa ndani sasa inafanya nini? Ni explode, inakuja nje. Sasa kumbe hii bitterness ilikuwa ndani ya moyo wa mwana huyu, mwana mpotevu. Wakati ndugu yake alikaribishwa, ndio moyo wake ukafanya nini? Ukafunguka. Wakati Mungu anabariki wengine anakuweka wewe pending, ndio sasa tunajua kumbe unakuanga na bitterness. Praise God. Mungu atusaidie hii mioyo yetu. Hii mioyo imeficha vitu mingi. Hii mioyo imeficha vitu mingi sana. So shida iko wapi nikibariki, nikikubali ndugu yako? Shida iko wapi nikichinja ng'ombe nimcelebrate? Si ni mtoto wangu after all. Shida iko wapi nikipea mwingine kazi before wewe? Shida iko wapi mwingine akichaguliwa kiongozi? Hey, hata kwa huduma inasumbuanga. Unajua sasa tuko wachache mnaona inafika mahali kanisa inakuwa watu ni kama wanapigania cheo. Mbona mnamchagua yeye? Na kanisa ukienda pale YouTube ukiangalia, ukiandika tu jina ya kanisa, video ya kwanza ni kulikuwa na vita kwa hiyo kanisa. Siwezi taja. But kumbe promotion ya mtu mwingine ina reveal chenye iko kwa moyo wako. Ndio maana Paul akatuambia celebrate with those who celebrate, mourn with those who mourn. Ndio usikuwe trapped na hii kitu. Hii kitu isikusumbue. Wakati mwingine amefanikiwa, fanya nini? Furahia na yeye. Wakati mwingine analia, usisherehekee. Lia na yeye. Mtu mwenye ako na bitterness akisikia mwingine amefanikiwa anasikia vibaya. Akisikia mambo mabaya imefanyikia mwingine anasikia celebrate. Ukiona uko na hiyo moyo, wewe ni elder sana. Umepotea na uko kwa bado unasema Bwana asifiwe, lakini you are the east elder son. So unasikia vibaya tu sababu mtu mwingine amechaguliwa na sio wewe. God, why are you extending grace to this person? Na mimi niko hapa. Unaanza kuhesabu matendo mazuri. Unaanza kuhesabu hii kanisa kitu fulani mimi nilinunua. Unaanza kuhesabu matendo. Unaanza kuhesabu matendo. Na hata Yesu akatuambia ukitoa na hii mkono, hii sifanya nini? Sijui. Wewe umeanza kuhesabu. Unaanza kuhesabu. No. Hatuhesabu matendo yetu. Amen. Amen. Na ndugu ambaye alipotea akirudi, tunasherehekea na yeye. Tunasherehekea na Baba. We celebrate with the Father. Si kama tunapata. So alikuwa amepotea, ndio ako hardworking, ndio anapatikana available, present with the Father, but is lost. Na wakati success ya ndugu yake ilikuja, ndio kumbe moyo wake ukafanya nini? Ukadhihirika. Tukajua kumbe mtu anaweza kasirika akiona mwingine amefanikiwa. Tukajua kumbe mtu anaweza kuwa na machungu akataka kujoin party sababu ndugu yake amefanya nini? Amekubalika. Mungu atusaidie mioyo yetu. Tusikuwe na hii bitterness, tusikuwe na hii anger. So kile shetani alikuwa ameficha kwa moyo wake ndio kilipata ground hiyo siku. Hello. Hallelujah. What the devil had hidden in his heart found expression that day. Wakati mwingine atafanya wedding na mlikuwa mabeshte. Ndio sasa unajua kumbe kila shetani alificha ndani yako imepata opportunity ya kufanya nini? Shetani anaweza kitu ndani ya moyo wa mtu na ikae tu miaka mingi mpaka mwanampotevu aende a west mahali arudi, Ndio sasa kile adui alificha inafanya nini? Inachipuka. Wakati mwenzako atapata kazi mbele yako na mmekuwa mkiomba pamoja. Haleluya. Wakati mwenzako Mungu atamwonyesha wema mapema before wewe. Nimesema Mungu hatuinuangi sisi wote at the same time. Anainuanga mmoja kwanza, aone wewe utarespond aje. Sasa because I respond mzuri, wewe kuinuliwa kwako ni kama inakuwa postponed. Hallelujah. Hallelujah. Kama angerithi moyo wa baba yake, angekuwa ni among the people who are happy because of the success of his brother. Mungu akusaidie ukuwe genuine. Unapokuwa na marafiki yao wapende tu cha ukweli. Sio unawapenda lakini unasema nakupenda na unaambia mwingine huyo ni shetani. Ukikuwa na yeye mimi napenda, lakini ukikuwa na mwingine unasema huyo jamani huyo ni goma ishi. You are not genuine. Mungu akusaidie ukuwe genuine. Wacha kuomba Mungu akupee watu genuine. Wewe mwenyewe kwanza just be genuine. You will attract genuine people. Ukikaa na mtu, imagine tuko marafiki, tunaongea vizuri, lakini ukikutana mwingine sasa tena. No, God has to heal our hearts. Tusikue na hii roho ya elder son. Elder brother amepotea lakini ako kwa nyumba. Bara anasema Yesu ni Bwana. Bara anasema mbinguni tunaenda. Lakini moyo wake uko hivi. Wakati mwenzake atabarikiwa tu hivi, ndio sasa kumbe huyu jamaa mpendi. Kumbe mpendi. Kumbe wakati hatendi dhambi anahesabu. Kumbe wakati anaserve Mungu anahesabu. Wakati mwingine anainuliwa, hiyo mbegu yenye shetani alikuwa ameweka inachipuka. Mungu atusaidie sana. Ni kama tuchague mtu kuwa leader na unataka wakuchague na unaacha kuja church. Ile siku umesikia kuanzia leo tumechagua mtu fulani ndio atakuwa hey. Church nasema kanisa iko na ubaguzi. Hakuna ubaguzi, ni moyo. Hebu simama kwa miguu tumemaliza. Hiyo register phone nataka. Yeah, hiyo beat iko tu sawa. I want us we make a prayer. We have like 5 minutes. Yes, iko sawa hivyo. Lift your hands, close your eyes. Play it, play it. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo, sema yapate, yapate kibali mbele zako, E Mungu. Sema maneno, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo, sema yapate, yapate kibali mbele zako, E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, unichunguze, ujue moyo wangu, E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu Bwana. Sema e Mungu, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, e Mungu, Njia iletayo majuto ndani yangu, Emu maneno mane, sing it, sing it, ya kinywa changu na mawazo, sema yapate ye kibali mbele zako, Emu, E Mungu. Lift a prayer to God. Mwambie Bwana atakase moyo wako. Lord, purify my motives, purify my motives. Even as I serve you, I refuse to have a self-righteousness mentality. Even as I do work for you, purify my heart, purify my motives. Lord, the key for me. Ask him, Lord, purify my heart. Takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu. Purify my heart, purify my heart, purify my heart, purify my heart. Ninapofanya kazi yako, nifundishe kufurahia mafanikio ya wengine. Oh, kaba soto lepra kustapa lepra kanta lepra huskata le rabo zambada gadaba rabasakataya barado zikata lepra kato zikataya lepra kanta labadoskata lepra kato zikataya ramasata talada rikasata. I will celebrate with others. I will celebrate with others. I will celebrate with others. When they cry, I will cry. Makato zapakata. Perfect my heart, O God. Perfect my heart, O God. Perfect my motives, O God. I shall not count my good works. Sitahesabu mema yangu. Rabasata labagada lepra kanta skopra kata labada lepra zanda labarakata lepra zokoto zabada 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 barakata lepra santa labada rika labasante lepra kata bragada zayando ripakata lepresetetelede riprakata ladaba laprazanda labagadaba rabashelelelelele paria santos kopre akadabasata lababababo sayanta labada. E Mungu, unijaribu, ujue moyo wangu. E Mungu, sema E Mungu, E Mungu, unijaribu, ujue moyo wangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu. Amen. I want to pray for you. Lift your hands. Father, thank you for this word. Every time, God, you speak, there is a mandate. Every message you give us, there is something you are dealing with in our hearts. How we pray that, God, yes, you are serving you, but perfect our motives, perfect our hearts. We want to serve with a perfect heart. We want to serve with a heart that is not grumbling. We want to serve with a heart that is right, with the right motives. Help us, oh God. In Jesus' name we pray. Amen. Celebrate Jesus.